Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo.
Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania. Mtumishi wenu, na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi.
Niliona nije na Biblia hapa. Tunakumbushwa katika Yeremia 33 mstari wa 3, na naomba niusome kabisa ili nisije nikaukosea. Unazungumza hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Nina shida, nimefiwa na mamangu, sina baba, sina mama, ndio huyo huyo, niko peke yangu kwa mamangu.
Ndio.
Nisaidie baba.
Amefariki lini mama?
Usiku saa 6 leo. Nisaidie baba.
Hiki ndio cheti cha nani? Bili ya shilingi ngapi?
Milioni 5. Sijawahi kuishika hiyo hela toka nizaliwe.
Nani profesa? Haya, muishughulikie, mumruhusu asilipe hela, mtanidai mimi. Sawa mama, watanidai mimi, wewe uende
Wazara barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Tanzania ya sasa mama.
Unaenda bila breki, what do you expect? Mkishaimbiwa changanya kama karanga ndio mnachanganyikiwa kabisa. Ninawaomba ndugu zangu wana Mtwara, tukae pamoja. Akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika. Simba oye! Fagilia Simba! Shangilia.
Urakoze cyane mutama, urakoze cyane mutama. Imana igufuhure mutama wanje, Imana igufuhure. Naomba tupige haraka kwa ajili ya mzee Abraham pale. Anaitwa Bukarumba.
Tuende.
Endelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Ndugu zetu Waislamu walitangaza muda wao wa kuomba, na niliambiwa na Mufti niwaombe tena Watanzania, kama kuna mahali tumetetereka tuendelee kumwomba Mungu. Tuanze kwa leo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameshaanza. Kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumwomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Tutahangaika sana. Mungu ni mwenye uwezo wa kila kitu. Niwaombe viongozi wa dini, kama ambavyo mmekuwa mkifanya, endeleeni kuhimiza maombi. Tutashinda. Tulishinda mwaka jana, tutashinda mwaka huu, tutashinda miaka yote, kwa sababu kamwe Mungu hajaweza kuliacha taifa hili. Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na korona ipo. Uchumi ukaendelea kupanda na korona upo. Miradi ikaendelea kutekelezwa, wala hatukuweka lockdown. Hata sasa hatutaweka lockdown kwa sababu tunajua Mungu yupo siku zote.
Maaskofu na mashehe mliopo hapa, nawashukuru sana kwa sala na dua mlizotupa. Natambua kuwepo kwa katibu mkuu wa wizara husika ya TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, waheshimiwa wabunge wa majimbo mbalimbali katika mkoa huu wa Morogoro, waheshimiwa madiwani wa kata mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wengine mbalimbali mlioko hapa, lasi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji katika halmashauri yetu na manispaa zetu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa mkoa na wilaya mlioko hapa, madasi, watendaji mbalimbali. Itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, leo niko Morogoro. Hodi hodi, nasema kwa dhati kabisa ndani ya moyo wangu nimefurahi sana kufika hapa Morogoro. Nimefurahi kwa sababu wana Morogoro ninawapenda, na najua nina watani zangu hapa ninawapenda sana. Lakini niwashukuru sana kwa ushujaa mkubwa mlioufanya katika mkoa wa Morogoro. Ninafahamu mnaongoza katika nchi nzima ya Tanzania. Hapa Morogoro, kama alivyozungumza Mheshimiwa mbunge, nimepata asilimia 99.6
Za kura zote na majimbo mengine yakiwemo Mvomero na kadhalika. Lakini kikubwa kingine katika mkoa huu wa Morogoro, ninyi ndio mkoa ulioongoza kwa watu wengi kujitokeza kwenda kupiga kura, asilimia 77 point. Asanteni sana wana Morogoro. Sina cha kuwalipa, bali naahidi kwenu nitaendelea kuwa mtumishi mwema kwa ajili yenu na kwa ajili ya maendeleo ya wana Morogoro na Watanzania wote. Mmenipa heshima kubwa ambayo nikiondoka haraka haraka sitayajua. Leo mumenipa heshima kubwa ndugu zangu, kuja mnanikaribisha nyumbani kuja kulala. Mbona nitafurahi jamani.